Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni moja kati ya issue ambayo of course na kusogezea hapa na imeweza kuhappen na kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka hapa 255. Bwana, hii ni issue ambayo of course imeweza kumuumiza pia superstar kutoka hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz baada ya kuweza kuisikia. Unajua kabla hili kuweza kutokea bwana, Diamond Platnumz alianza kuhusishwa na Mbosso Khan haswa kwenye swala la kuondoka kwake kwenye record label ambayo Diamond Platnumz ni mkurugenzi, nikimaanisha kwamba WCB Wasafi. So baada ya Mbosso Khan kuja kukiri kwamba ameondoka WCB, lakini pia na Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba ameondoka WCB, lakini sio kwa ubaya na vitu kama hivyo, aliondoka kwa amani bwana. Kuna jambo ambalo limekuja kumtokea Mbosso Khan, na hili bwana ni lile tatizo lake ambalo amekuwa akiliweka wazi mara kadha wa kadha, kiasi cha kwamba atakufika kuimba kwenye nyimbo zake ambazo amekuwa akizitunga, na hili ni tatizo kuweza kuhusiana na matatizo yake ya moyo ambayo of course amekuwa akisumbuliwa kwa kipindi cha muda mrefu, na kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akitibu ugonjwa ambao unaitwa cholesterol, ambao kwake anaamini huo ndio ulikuwa unamsumbua kutokana na research aliyoifanya madaktari kipindi cha mwanzo, lakini imekuja kubainika kwamba ni ugonjwa mwingine ambao unamsumbua ila upo kwenye part ya moyo. So ziliweza kusambaa picha kama hivyo unavyoziona, akiwepo yuko hospitali na akiwepo yupo kitandani akiwa anapata matibabu na vitu kama hivyo, picha ambazo of course na video ziliweza kuibua hisia kali kwa watu wengi sana, ma celebrity tofauti tofauti, na ma celebrity wengi tukaweza kuona wameanza kufika hospitalini pale kuweza kujumuika pamoja kuweza kumangalia Mbosso Khan hali yake ikoje na vitu kama hivyo. Na watu ambao waliweza kufika pale, alifika Dulla Makabila, amefika Haji Manara, lakini pia na wengine wengi ambao of course wameweza kuhudhuria. So kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, taarifa hizi of course zimeweza kumshtusha sana kuweza kuona kijana wake ambaye amefanya naye kazi kwa kipindi cha muda mrefu na hawajaweza kukwazana kwa namna moja ama nyingine, na of course amekuja kutoka kwenye record label yake au kutoka kwenye usimamizi wake na kuanza kujisimamia mwenyewe, ndo anakutwa na tatizo hili ambalo ni kubwa. So ni kitu ambacho kimemuumiza sana na of course kimemfanya aweze kufeel vibaya kwa asilimia kubwa sana, lakini hajaacha kuweza kutoa support ya kuweza kumpa pole Mbosso Khan, lakini pia kuweza kumjulia hali katika namna tofauti tofauti. So hii ni moja kati ya issue ambayo inaonyesha kwamba ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua Mbosso Khan kwa kipindi cha muda mrefu bwana ulizidi kuendelea kumwandama kwa asilimia kubwa sana, lakini baada tu ya kuweza kutoka hospitali bwana, Mbosso Khan ameweka wazi kwamba right now ugonjwa ule umeweza kupona kabisa, tena umeweza kutibiwa ndani ya muda mchache sana, kwa sababu hospitali amelazwa ndani ya siku moja. Na hii ni kwamba tunakumbuka serikali iliweza kutoa ofa kwa wasanii waweze kupata vipimo vya afya especially ugonjwa wa moyo na vitu kama hivyo. So kwa Mbosso Khan kuweza kukamilisha kitu kama hichi na kuweza kudai ameambiwa ameweza kupona ugonjwa huu ni taarifa nzuri sana, haswa kwa tasnia nzima ya muziki, kwa kuweza kuona kwamba afya yake itatengamaa, lakini pia atarudi kwenye ufanyaji wake wa kazi na kudrop ngoma nyingi sana, especially right now anajimanage mwenyewe. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe our YouTube channel kwa sababu new trending for better info.